Nadir Haroub Canavaro, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante, asante.
Mmeonekana kuja katika dimba mkiwa na hali ya kujiamini. Matokeo yenu kwenye mechi zilizopita hayakuwa mazuri sana, mmetoka kudraw na Mtibwa Sugar. Kipi unaweza kuzungumza baada ya ushindi huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda. Na pili na respect Kagera wamecheza vizuri sana second half. Ila tu tumepata nafasi kidogo tumezitumia, na kusema ukweli mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu, vijana wamepambana na wameweza kupata ushindi. Ila tu bado tuna target ya kutetea ubingwa. Tuna mechi nyingine ngumu na Stendi. Ila sasa hivi tunaendelea na mazoezi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata.
Mchezo huu mlionekana kuutawala kipindi cha kwanza na mkafanikiwa kufunga bao, lakini kipindi cha pili mlionekana kidogo kusua na mkaruhusu Kagera kuanza kupata bao baada ya nyinyi kuongeza bao la pili. Kasi ikazidi kupungua na namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza walionekana kama unapoteza muda. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Kwanza kusema ukweli kwamba kipindi cha pili tulivyopata goli tu speed ilipungua kwa sababu kutokana kwamba na wenzetu walikuwa walivyopata goli wameongeza nguvu, na kusema ukweli tumecheza defense kwa sababu kwamba tumejua kwamba kitu ambacho tunachokipata tushakipata. Kusema ukweli kwamba nawaheshimu Kagera, ila tu kusema sisi nyuma tulikuwa tunajua kwamba kitu ambacho tunachokitafuta ni pointi 3 na tumeweza kupata goli 2, tumeweza kuzililinda. Ila tu kusema ukweli kwamba mechi ilikuwa tough sana.
Shukrani Nadir na kila la heri.
Asante sana.
Umeweza kupata hisia za kapteni ama nahodha wa timu ya Young African, lakini kushoto kwangu ninaye mchezaji wa Kagera Sugar anaweza akatoa hisia zake. Mmepoteza mchezo huu na ni mwendelezo wa matokeo mabovu kwenu kama wachezaji, mnalichukuliaje?
Sisi tunachukulia ni kama changamoto kwetu kwamba tunatakiwa tupambane, tujiandae vizuri, tuweze kushinda mechi zinazokuja.
Mnapoteza nyumbani, mmepoteza away, lakini timu yenu imeonekana kufanya makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kadhaa kwa walinzi wakati kuwa wanapoteana na mnaweza mkawa mnafungwa magoli. Kwa nini hiki kwenu na kwa mwalimu, wewe kama mchezaji unavyoona tathmini yako, ni kipi ambacho mwalimu anatakiwa kubadilisha kwa michezo mijayo inayokuja?
Mwalimu kama mwalimu anatoa maelekezo yake ni mazuri, lakini sisi wenyewe kwamba ndio tunatakiwa tufanyie kazi, kwa sababu mwalimu yeye haingii kucheza, sisi ndio tunaocheza uwanjani.
Shukrani na kila la heri.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.